TV tumerudi tena kinaga ubaga kukujuza kile ambacho kinajiri hapa Dodoma katika kijiji cha Norini, wilaya ya Kongwa. Niko hapa na Watanzania ambao wanakwenda kuzungumza masuala ya tukio ambalo liliokuwa linajiri hapa Dodoma katika kijiji cha Norini. Ninaye mtumishi wa Mungu hapa anakwenda kutuambia kile ambacho kilichokuwa kinajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tuanze kwa majina hapa, unaitwa nani, wanakuita nani, na hapa ni nani, na kuna kitu gani ambacho kilichokuwa kinajiri tafadhali? Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Jairo C. Julius Makope. Jina la uimbaji nafahamika kwamba ni Mjomba Kodudula. Ninasali katika kanisa la EAGT hapa kijiji cha Norini chini ya mchungaji Jackson Ndalu.
Sawa, hebu tuambie kitu gani ambacho kilichokuwa kinajiri na Lungu TV wamekuwa wakifanya vitu gani katika kijiji chenu tafadhali. Unaweza ukaongeza sauti ili mtazamaji wa Lungu TV kule aweze kusikia.
Kiukweli napenda kuwashukuru sana Lungu TV kwa kututembelea na kutuletea Injili hapa kijijini kwetu Norini. Pia napenda kuwashukuru sana kwa sababu wameonyesha moyo wa upendo, wamewatembelea wajane, wametufundisha kitu kikubwa sana ambacho sisi wengine tulikuwa bado hatujaelewa kwamba ni namna gani ya kuwatembelea. Tumeona kwamba wamewatembelea wajane na yatima, wamewapa zawadi mbalimbali, wamekwenda kuwashughulikia na kuwaelekeza namna ya kuishi katika hali ya upendo na uvumilivu. Hivyo napenda kuwashukuru sana Lungu TV kwa mchango wao mkubwa waliotuonyesha na kutufundisha. Asante.
Sawa. Una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji wa Lungu TV kwa sasa ambaye anakufuatilia, mwingine yuko nje ya Tanzania lakini anakifahamu vizuri sana Kiswahili? Una kitu gani ambacho cha mwisho kabisa unasema hichi nimesahau kwa ajili ya wana Lungu TV wote kwa ujumla? Pengine wengine walikuwa naona tu matangazo, tulikuwa live pia ile siku. Una kitu gani cha mwisho hasa cha kuzungumza?
Mimi napenda kuwashukuru sana watazamaji wote ambao wanatazama kipindi hiki cha Lungu TV. Ni kiukweli wamekuja kuibua vitu vikubwa.
Nataka hapo kwenye vitu vikubwa, kuibua vitu vikubwa. Kameramani unaweza ukasogea ili akaonekana vizuri kabisa. Hapo hapo. Haya, tuanzie hapo hapo kwenye kuibua vitu vikubwa. Ni vitu gani hasa unaweza ukatuambia?
Wameibua vitu vikubwa ambavyo vilikuwa havijulikani katika ulimwengu huu. Wamekwenda kutuonyesha na sisi kwamba tupo katika dunia. Waimbaji mbalimbali wamekwenda kuonekanika live katika vipindi vya Lungu TV. Nawashukuru sana kwa sababu mimi ninayeongea hapa ni mmoja ambaye nimeonekana live katika ulimwengu wa Lungu TV. Ninasema asante sana Lungu TV, na Watanzania wote mfuatilie vipindi vya Lungu TV maana yuko vizuri.
Asante sana, asante sana. Huyu kwa AK yake anaitwa Mjomba Kududula. Mjomba Kududula, hebu tuambie kingine sasa kilugha hii ni kududula. Sasa tunataka maana yake ni ipi?
Yaani kodudula ni utavuna.
Kuvuna ndio kududula.
Utavuna kile ulichopanda.
Kidogo sasa hivi.
Utavuna kile ulichopanda. Yaani kodudula chono upanile. Chono upanile chokodudula. Utavuna kile ulichokipanda, kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna, ndo maana yake.
Safi sana, safi sana. Unafahamu makabila mangapi hapa Tanzania kuzungumza Kilugha?
Kiukweli nafahamu kama makabila matatu.
Moja.
Kikaguru.
Kaguru unasalimianaje? Okay, mtazamaji wa Lungu TV, tutarudi tena sasa kwa ajili ya kuzungumza naye kama unatamani kufahamu makabila tofauti tofauti. Lakini hapa anaungana na dada, atakwenda kutujuza kile ambacho usikate. Tutakwenda kuungana na dada ambaye atakwenda kutuambia kile nacho ambacho alicho nacho. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Hebu tuambie kwanza, tuanze kwa majina hapa. Hapo tuambie kitu gani ambacho kilichokuwa kinajiri hapa Dodoma.
Kwa majina yangu najulikana kwamba naitwa Roy Amos Kibalula. Mimi mshirika wa hapa, natumika kwa mchungaji Jackson Ndalu.
Saidia maji.
Mimi Naitwa Roy Amos Kibagila, ninatumika hapa chini ya mchungaji Jackson Ndalu, lakini kwa jina langu maarufu najulikana Mama Ayubu.
Mama Ayubu, hebu tuambie Mama Ayubu, umefaidika vipi na Rungu TV Tanzania ambao wametokea Dar es Salaam, na una kipi ambacho cha kuzungumza kupitia Rungu TV?
Mimi nimefaidika sana, nimejifunza mengi kwa Rungu TV, maana hawa wametufundisha kutembelea wajane na yatima. Tumewaona wakiwatia moyo, wakiwaambia neno la Mungu, wakiwatia moyo kwa maneno ya uzima, pia wakiwapa zawadi.
Safi sana. Umesikika vizuri sana kuzungumzia Rungu TV, lakini unaambia nini watu wa Dodoma, mwitikio wa mkutano mkubwa, lakini una neno lipi kwa mchungaji wako ambaye amesababisha mpaka Rungu TV tumefika hapa?
Mimi ninamshukuru sana mchungaji wangu na ninasema tena warudie Rungu TV, maana wametupa faraja sana, wametutia moyo, wametutia nguvu katika kusafiri kwenda mbinguni.
Amen, amen. Una neno gani la mwisho la kuzungumza kupitia watoto wa Rungu TV kwa sasa ambao wanakutazama wako? Karibu.
Neno la mwisho nasema kwamba warudie tena, waje tena kututia moyo, pia kuwatia moyo wajane na yatima, kuwapa zawadi kwa mara nyingine tena.
Asante sana mtazamaji wa Rungu TV, tunaendelea kusalia kuzungumza na Watanzania waliokuwa hapa katika kijiji cha Nolini, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Hapa Dodoma tuko na bado tumebakiwa na Watanzania ambao watakwenda kutuambia kile ambacho tayari ninavyoongea hivi mkutano umeisha, lakini bado Watanzania wanatamani uendelee kwa sababu ni umetawaliwa sana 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 na Wagogo. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana apewe sifa.
Amina, amina. Tuanze kwa majina hapa, unaitwa nani?
Naitwa Roda Gagala kwa majina kwa mume wangu. Kwa kuzaliwa naitwa Roda Mabene.
Roda Mabene. Kitu gani ambacho unatamani uzungumze kupitia Rungu TV Tanzania?
Nashukuru kwanza kwa hili kinyamuzi niseme sijui.
Ni TV online.
Hii ni channel ya Rungu TV.
Yes. Ndio.
Nawashukuru sana kwa upendo wao. Wamekwenda kutuangazia hata sisi ambao tulikuwa hatujulikani huku Dodoma, tumeonekana hata katika dunia.
Safi sana. Umeonekana katika dunia. Na unazungumzaje hasa kwa msaada ambao pengine watazamaji wa Rungu TV kuna wengine wameshiriki katika kusapoti kuwaona yatima, wajane, hasa unazungumzaje?
Yaani nawashukuru sana. Kwa kwanza wametupa hamasa ya kuwasaidia hata yatima na wajane wanaotuzunguka. Pia tulikuwa hatujaamka kupitia hilo. Pia tumemwona Bwana katika kumtumikia Mungu kupitia tu wajane na yatima. Hapa tumeamka, wametupa uamsho na sisi tutakwenda kutembelea yatima na wajane, tutakuwa tunawatia moyo.
Asante sana. Una neno gani la mwisho?
Nataka niongee na watazamaji wa Rungu TV.
Yes.
Jamani, hii channel ni bora, tuzidi kuwafuatilia, tutakwenda kujifunza mengi.
Asante sana. Nikushukuru sana. Hapa ni